Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote.
Simama kwa miguu yako.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Oh, nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Asante kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. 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 English.
Na atakuwa anamwambia mke wake. Sasa English. Joy. Tusaidiane.
So we are going to speak but we are going to welcome each other.
Ingekuwa vizuri nafikiri mtu akukaa mame
Let us stand up.
na utaomba umkaribishe Mungu, ukaribishe Yesu Kristo,
You are going to welcome God, you are going to welcome Jesus Christ,
umkaribishe na Roho Mtakatifu,
and you are going to welcome the Holy Spirit,
ili kila program hapa
so that every program here,
iwe mikononi mwa Mungu.
so that every program to be in the hand of God.
Amen.
Amen.
Utatumia lugha unayoipenda,
So you're going to use any language you want,
na tena uombee wale ambao wakingali njiani,
and pray for those who are still on the way,
ambao watafika in time.
those who are not yet come but they are coming.
Hallelujah.
Start praying your God, tell God, you welcome in my life, I welcome you in my life. I know that I cannot do anything without you, and without your help, Father, we need you. Start praying your God, start praying your God, pray
Reka Mwami ubarinde, reka Mwami ubarinde aho baherereye, reka Mwami ubarinde urinde umuntu wese ari mu nzira, urinde umuntu wese ariko aratwara,
Katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen. Nafikiri huyu ni wakati mzuri.
This is the good moment.
You tell your wife. You can tell your wife.
Yeah.
Yeah, I know you cannot tell her every word, but you can tell her.
So you can tell your wife. Sometimes
Yes. Tuta vitabu. Unaweza tumia kitabu. Kama macho yako sio mazuri, unaweza tumia tutaimba Kiswahili. Mimi nitatumia simu sababu sitaki kutumia glass.
we are going to sing Swahili song. It's Swahili song.
Na hii nimependa tuanze na hii ya 110.
And we are going to start 110.
Haleluya. Mwamba uliopasuka. Ndani yako nijifiche, maji yale damu ile itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya.
Us.
Na hapo ni wapi?
And here is where.
Chini ya miguu ya Yesu.
And that place is under the feet of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amen. Tunaendelea Kiswahili.
We are continuing in Swahili.
Kiswahili. When you nikisema English Swahili. When utakuwa mbele, oh, when you will be before the judge.
Ukikuwa mbele ya hukumu,
When Jesus comes, when Jesus comes with
wakati Yesu atakuja,
it will not be a rough day. Will be no rough. When he comes, he comes in power, all the powers.
wakati atakuja, atakuja kwa nguvu,
He is not coming to greet you or to visit.
atakuja kutembelea? Hapana.
This is the song we are going to sing. 179.
179.
179.
79, 179.
179.
Inaweza kuwa ina sauti za kutofautiana. Sasa mtafuata sauti yangu. Ninajua hii ina sauti za kutofautiana. Tuende na sauti yangu, melody yangu. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia nchi. Atakusanya ngano, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki
179.
Ngoja kidogo, si mimi ni mtu wa manani wa matekniki. Sasa tutaiimba pale anasema pale kuko huzuni, pale kuko kucheka. Wewe kama unafikiri ucheke, ucheke. Pale kuko huzuni, onyesha huzuni.
There, that part there Soul, show that you have soul in your heart.
Pale kwa kukusanya, pale kwa kukusanya, wote tutakusanya.
Where God will gather,
Lakini pale kwa kutupa,
but where there to throw, everything will be thrown.
wote tutupe. Haleluya. Siku moja magonjwa yataisha kabisa.
Oh, bali mangapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
Ni wakati mzuri, mengine tutasema wengine wako njiani wanakuja, lakini ni wakati mzuri tuwape kwaya watie hata watutilie moja, alafu mengine tutasema baadaye.
Mbele zako tena, wastahili sifa na heshima. You deserve all the glory, you deserve all the glory, you deserve all the glory, you deserve all the glory. Hakuna aliye kama na wewe tena jioni ya leo, hakuna mbali kama na wewe tena Bwana, hakuna aliye kama na wewe. Tunakuliza jina lako Bwana. Asante Jehova jioni ya leo, maana uko mwema. Asante mwema Bwana, wastahili kuabudiwa, wastahili kupewa sifa. You deserve all the glory, you deserve all the power.
Haleluya. Acha waendelee na nyimbo za kuabudu na za kusifu. Mengine tuta ya.
Simame kwa miguu yetu kwa sababu tunatafuta kumusifu Mungu na kumwabudu Mungu jioni ya leo. Simama kwa miguu yako tupate kumusifu Mungu na tupate kuabudu Mungu jioni ya leo, na itakuwa baraka kabisa, itakuwa baraka sana. Stand for your feet and we are going to praise God. We are going to praise God, our Father in heaven. We are going to praise Him today, and it's going to be a blessing. Sifu Mungu na kumwabudu Mungu jioni ya leo. Merode, Jesus Merode, nitata nitaefta Merode, from Shalisfo Tideru Payo, nitata nitaefta Merode, Merode, Jesus Merode, nitata nitaefta Merode, from Shalisfo Tideru Payo, nitata nitaefta Merode, oh Merode, Jesus Merode, Merode, from Shalisfo Tideru Payo, nitata nitaefta Merode, Merode, Jesus Merode, nitata nitaefta Merode, Jibu maombi, Mungu anasikia vilio. Acha Bwana utendaji wako wa kazi upate kutenda kazi mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye usiyeshindwa na lolote. Amen. Thank you, Jesus. Tuna cheza. Hallelujah.
Nimemwona tu rafiki yangu ambaye ana siku alikuja kufungua kanisa na akapotea. Asimame, mpe microphone, mpe microphone.
Yeah. We see person here.
Sinamjua, simeshamjua. Alikuja kufungua kanisa akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, atatuambia majina yake na atatuambia alikuwa wapi.
He's going to tell us his name and where he was.
Ndio, naitwa Jules. Sio mara ya kwanza kufika hapa.
This is not first time to be here.
Nilikuwa tuna shughuli shughuli ndio tulinizuia nisifike. Tulikuwa tuna problem shughuli.
That he had some problems here.
Ndio iliniweka kubize.
Eh?
Iliniweka kubize.
That problem made him to be busy.
Lakini nafurahi tena kuwa katikati yenu tena.
Haleluya. Haleluya. Nitapokea tena rafiki zetu
So he's going to welcome our friends here.
watukumbushe majina. Majina yao nimesahau.
They are going to remind their names. They are going to remind us their names
Yeah, you can remind us your names and greet the
and greet the church, the congregation.
yes. But
Hey, my name is Adi from Romania.
Abi,
Adi, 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 Adi,
Ali, Abi, Abi, Adi, Adi.
Adi. Yes.
Mmeisikia Adi?
Yes, my father is pastor is 40 years ago in my country, Romania.
Anasema kama baba yake ni pastor miaka 40, 40, baba yake pastor.
After
Rumania.
4 years, she died.
Oh, ametuacha miaka 4 iliyopita. Yeah. Ndio. Na huyo ni nani?
This is my wife.
Oh, the wife.
This
The name?
name is Florentina. Florentina.
Floridina. Floridina.
Florentina.
Floridina. Adi Floridina. Hallelujah. Yes. You are welcome. This is your family. Don't worry.
Hii ni familia, mnakaribishwa.
You are welcome. It's your family.
Mnakaribishwa.
We are really happy when we see you together with us.
Tunafurahi wakati tunawaona.
Yeah. Yeah. May God bless you.
Mungu awabariki.
Acha nimemwona wengine ni sisi kwa sisi, lakini nataka nipokee mzee Papa Pastor Daniel asimame,
We are welcome also Papa Daniel to stand up.
atatusalimia.
He's going just to greet us.
Sasa sijui kama mikro zinakuwa ngapi hapa.
Amen. Nous remercions tout le monde qui est venu ici.
Tunawashukuru wote ambao mmekuja leo.
Nous sommes venus pour rencontrer notre Seigneur.
Tumekuja kukutana na Mungu wetu.
Que la présence de tout un chacun soit bénie par lui seul.
Sasa ubarikiwe kwa kuwa uko hapa.
On ne saura pas appeler chacun par son nom
Hatuwezi kumuita kila mtu kwa jina lake.
parce que Dieu connaît tout le monde qui est ici.
Ya Mungu anawajua majina.
Une seule chose, soyons tous bénis au nom de Jésus-Christ.
Mbarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Be blessed all in the name of Jesus.
Amen. Nimemwona pasta tena. Nimemwona pasta tena na amefika wakati mzuri pale pale hatujala. Tuko tunakaribisha wageni. Sasa tumpe Mpatie anaweza tumia hii dakika 2, anaweza tumia. Unaweza kutumia haka. Kako bien sana. Haka tumia dakika 2. Karibu.
Haleluya. Tena haleluya. Tena haleluya. Tunafurahi kuwa mbele za Mungu na tunawakaribisha kisi wamewakaribisha, na mimi na kamata hii nafasi niwakaribishe nyinyi wote. Haleluya. Mungu awabariki. Na tunashukuru kiongozi anatupa muda na huyu. Sitasema mengi, lakini tumekuja hapa ili tumwabudu Mungu. Haleluya. Tumekuja hapa tumshukuru Mungu. Labda kuna wengine wanamaliza wiki hawafiki, kuna wengine wanamaliza wiki mbili wamezuiliwa, lakini kama Mungu anakuruhusu, anakupa nafasi, mwache tumshukuru. Haleluya. Kwa maana ametulinda. Ulinzi wake hakuna ambacho tunaweza kumpatia bila kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunasema asante kwa Mungu na tunasema asante kwa kuja kwenu. Mungu atubariki pamoja na atubariki pamoja. Amen.
Itakuwa wakati mzuri wa sadaka. Wakati mzuri huyu wa sadaka. Na wakati huu wa sadaka nitaimba au tutaimba nyimbo Atavuna. Na hautavuna kile ambacho haujapanda. Hauwezi kusema ninaenda, ni wakati wa kuvuna, ninaenda shambani, wengine wako wanavuna, wewe haujapanda, haiwezekani. Na tumeishi maisha ya kupanda na Mungu anajua tutavuna. Na watu mmepanda Afrika na mmeyaona mlioyapanda. Mmefika hapa, msifikiri kama tumeacha kulima na kupanda, sababu hapa Mungu anahitajika kwa kila kitu. Uwe shuleni, uwe SFI, uwe wapi, nakwambia unalolipanda leo ujue litakusaidia miaka 5 iliyo mbele ama 10 iliyo mbele. Haleluya. 173. Tavuna uharibifu tukitumikia Mwokozi, tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa, kwa neema kubwa zaidi, twapata kumtumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na Kuitangaza Injili. Haleluya. Tumuombe Mama Angelina aombe sadaka, halafu kwaya itatupa kanyimbo kale ka kujifikiria, halafu tu mhubiri wa leo tutamkaribisha. Amen.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, wa kike wake kwa waume. Baba, tunakuja mbele zako tukisema asante kwa yote uliyotutendea. Ulitulinda visiki na vikwazo vya yule mwovu. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunasema ni asante. Baba, umetufundisha kwamba tunapolima na kuvuna, basi tukumbuke kukutolea nawe sadaka. Tunazileta sadaka hizi mikononi mwako Jehova, uzibariki na ubariki kazi ya sadaka hii, na pia uwabariki wale wote waliogusa mifukoni mwao wakikutolea, mifuko ile isije ikapungukiwe, bali ikajazwe nawe Mungu. Na wale ambao hakupata cha kukutolea leo, basi na wao ukawabariki, ili wakati ujao nao waweze kuvuna wapate kile cha kukutolea. Tunakushukuru.
Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Basi tuombe, usirudi ulivyokuja. Jaribu usirudi nyumbani ulivyokuja. Ukiwa mtulivu itakusaidia kupata lile neno ambalo Mungu amedhaminia ulipate leo. Lakini ukiwa wewe ni mtu upo kimwili hapa, lakini mawazo yako hayapo hapa, basi